Freeman Mbowe akiwa katika mkoa wa Mbeya Green City ameendelea kukanusha, lakini pia anazidi kusisitiza kwamba hana mpango wa kuhama ndani ya chama hicho, akiwa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na baada tu ya ile conference ambayo ilikuwa inamuonyesha pia mchungaji Peter Msigwa ndani ya sehemu tofauti tofauti, akiwemo maeneo ya Kawe, lakini pia na sehemu kadha wa kadha ambao alikuwa anaongea na wananchi. Bila shaka aliweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na chama Chadema, lakini sasa kauli ya Freeman Mbowe kama vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia ama kuweza kuona kwamba labda na yeye atakuja kufanya kama mchungaji Peter Msigwa kutoka kwenye chama cha Chadema na kwenda katika chama cha CCM, lakini yeye kama mwenyekiti ameendelea kukanusha, tena amekanusha kwa sentensi kubwa na kwa herufi kubwa kwamba hawezi kuhama ndani ya chama cha Chadema na kwenda katika chama cha CCM. Lakini kwa viongozi kama Paul Makonda aliyekuwa katibu mwenezi wa chama hicho, lakini pia kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ameendelea kuwakaribisha wale viongozi ambao muda wowote, yani geti liko wazi halijafungwa ndani ya chama cha CCM. Bado kunahitaji watu na kunahitaji viongozi kama wakina Mbowe, manake muda wowote na saa yote ambayo Mbowe atajifikiria, atakaa, atatafakari, lakini ataona kabisa kwamba maamuzi yake yanaweza yakampeleka katika chama cha CCM. Manake geti liko wazi, lakini pia mlango uko wazi wa Freeman Mbowe kwenda katika chama cha CCM. Lapokuwa yeye kama yeye ameweza kukanusha na hataki hata kusikia, ndo kwanza anasema kwa mwakani ambao utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, yani ukisikia kivumbi na jasho itajulikana, itafahamika, lakini afe beki afe kipa, nafikiri wataelewa na ataisoma namba. Cha msingi nachotamani kuweza kuona, tukutane kwenye comment, ushauri, maoni ndani ya channel ya Hatuboi Media, and this is how we do for everybody.